Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, ya Jumapili ya Februari 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, leo nimeweza kukuletea taarifa ama nahisi ama najua ulikuwa hufahamu kisa cha mmoja kati ya mwenyekiti wa Yanga Sports Club Imani Madega ambaye alifariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya Msoga ambaye alifariki hapo siku ya jana halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani. Sasa taarifa rasmi ya kifo chake, kwa sababu gani aliweza kufariki, kwa sababu uongozi wa Young Africans pia uliweza kutoa taarifa hapo siku ya jana, lakini taarifa imeweza kutoka na mdogo wake wa marehemu ambaye huyu ni mdogo wa marehemu mwenyekiti huyo aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Sports Club Imani Madega, mdogo wake marehemu ambaye anaitwa Beka Lenja amesema chanzo cha umauti wa mwanasheria huyo ni presha ambayo ilikuwa ikimsumbua. Kutokana na kifo cha Madega, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wote walioguswa na msiba huo. Lakini pia inakumbukwa kuwa mwenyekiti huyo wa Yanga Sports Club Imani Madega aliwahi kushika madaraka ya uwenyekiti pale Jangwani mnamo Mei 30 mwaka 2007 hadi mpaka mwezi Agosti mwezi wa 10 mpaka mwaka 2010. Mbali na kuwa mwenyekiti wa Yanga, Madega pia aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF, lakini pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani ambao kinajulikana kama Korefa, lakini pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Madega atakumbukwa kwa msimamo ama misimamo yake, ambapo kuna wakati aliwahi kusema kuwa Yanga inaweza kuishi kwa kutegemea viingilio pekee kwa kuwa mashabiki walikuwa na hamasa kubwa ya kwenda uwanjani. Hivyo hichi ndicho ambacho chanzo cha kifo cha Madega ambacho kimeweza kuwekwa hadharani na mdogo wake ambaye anaitwa Beka Lenja, ambapo amesema chanzo cha umauti wa kaka yake ni pressure ambayo ilikuwa ikimsumbua muda mrefu. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kutoka taarifa rasmi juu ya nini ambacho kinaweza kusababisha umauti wa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Sports Club Imani Madega, ambapo alifariki dunia hapo siku ya jana asubuhi katika hospitali ya Msoga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwenye page zetu rasmi za mitandao ya kijamii kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.